Sehemu ya pili ya nyumba zenye mizimu. Na leo tunaanza na nyumba ya kwanza iliyofahamika kwa jina la Hotel Monte Vista in Flagstaff, Arizona. Hoteli hii ilijengwa mnamo mwaka wa 1927 na ilijengwa kwa msaada wa watu wanaoishi kwenye mji huu kwa kuchangishana ili kuwe na mahali pa wasafiri kuweza kufikia. Nyakati zimebadilika sana na muda umeenda sana, yenye kulifanya jengo la hoteli hili au jengo la hoteli hiyo kuwa moja ya majengo kongwe katika mji huo. Ukongwe huu unapelekea kila kukicha habari za kusikitisha na kuogopwa kuweza kuzaliwa. Matukio yenye kuashiria uwepo wa mambo ya ajabu ajabu katika hoteli hii ni pamoja na chumba cha namba 220. Watu wanaolala kwenye chumba cha namba 220 wamekuwa wakikumbana na kashikashi za TV kujizima yenyewe na kujiwasha, huku channel zikijibadilisha zenyewe. Ukilala usiku kunakuwa na mikono inakuwa inakupapasa na ukishtuka inaacha. Na hata ukijiegesha utakuta inaanza tena kukupapasa. Ingekuwa ni Tanzania, mtu ungesema kuna popobawa yupo katika maandalizi ya kufanya yale mambo yake. Matukio mengine ni uwepo wa mtu anayezunguka kwenye korido za nyumba akigonga kengele katika mtindo wa zamani na kusema room service, yani huduma katika chumba. Ukifungua unakuta ni patupu na hakuna mtu yoyote. Wakati mwingine mnaweza kufungua mlango kwa mara moja watu kama wanne hivi, na mnakuta mpo kwenye korido mkiulizana kaenda wapi huyu wa room service, pasipo mafanikio, na mnabaki kushikwa na butwaa pasipo kujua ni nini cha kufanya. Kuna wakati ukiwa umetulia unaanza kusikia sauti ya mtoto mchanga akilia kwa mfululizo. Hili la mtoto kulia si wageni tu wenyewe kulielezea, hata wafanyakazi katika hoteli hii hulisema bayana, na huwa inawasumbua sana, pia inawaogopesha. Na jumba la pili lenye mizimu lilifahamika kwa jina la Myrtles Plantation in St. Francisville, Louisiana. Jengo hili inasemekana limejengwa juu ya makaburi na lilijengwa mnamo mwaka wa 1796. Kutokana na stori za watu, inasemekana nyumba hii ni moja kati ya nyumba zenye mizimu na kuna mizimu 12 yenye kuzurura zurura katika nyumba hii. Kulikuwa na mwanamke mtumwa aliyeitwa Chloe. Alitamani sana kutoroka katika utumwa wake na hakuweza. Akawa akitafuta namna ya kutoroka, na siku moja akawa amevizia wenyeji wake wakijadili jambo fulani na kutegesha masikio na akisikiliza kama yanayojadiliwa yanaweza kumsaidia kufanikisha zoezi lake. Akiwa katika kusikiliza huko, akakamatwa na kama adhabu ya mwenye nyumba akamkata masikio yote mawili. Katika kulipiza kisasi chake, Chloe akaamua kuweka sumu kwenye keki ya watoto wa mwenye nyumba na hivyo kuwaua watoto wawili. Chloe akanyongwa kama adhabu ya kuwaua watoto wale wa mwenye nyumba. Mzimu wake na mizimu mingine huonekana katika jengo hili mara kwa mara, na ukitaka kwenda kushuhudia itakubidi ulale mahala hapo na ndipo uweze kuona. Na gharama za malazi yake kwa usiku mmoja ni zaidi ya dola za Kimarekani 175. Na jumba la tatu lenye mizimu lilifahamika kwa jina la Hotel Cecil in Los Angeles and California. Zaidi ya kuwa na mizimu katika hoteli hii, huonekana ni kama hoteli iliyolaaniwa. Ina visa vingi vyenye kuhusisha mauaji ya watu wa rika, utaifa na jinsia zote. Historia ya vifo vilivyorekodiwa katika kumbukumbu ya hoteli hii inaanza miaka ya 1930, ambapo mwaka wa 1931 mtu wa kwanza alijinyonga. Miaka ya 1932, 34, 37, 38, 39 na mwaka wa 1940 kukawa na vifo vya aina hiyo hiyo, yani wageni katika hoteli hiyo wakifika kwa ajili ya kulala na kisha kujinyonga au kujitoa uhai wako wenyewe mpaka wanakufa. Mwaka wa 1944 kuna mwanamke akiwa katika hoteli hiyo aliishia kumnyonga mwanaye. Na mwaka wa 1962 mwanamke akajirusha kutoka kwenye floor ya 9 kupitia dirishani. Alipotua chini akamwangukia mpita njia na wote wawili wakafa hapo hapo. Kumbe aliyekuwa amemwangukia alikuwa ni mwanamke akitokea hotelini hapo, na wote wawili wanaume zao walikuwa ndani wamelala katika hoteli hiyo. Mwaka wa 1964 kulikuwa na mauaji ya mtu aliyeitwa Goldie Osgood, na hakuna aliyewahi kukamatwa, na kesi kama hiyo ilikuwa haijawahi kusikika kabisa. Mwaka wa 1980 kukawa na muuaji maarufu aliyeitwa Richard Ramirez. Aliishi kwenye hoteli hiyo, huku wakati wa usiku ukifika anaingia mtaani kwa ajili ya kufanya mauaji. Mwaka wa 1990 kukawa na muuaji mwingine maarufu kutoka nchini Australia aliyeitwa Jack Antewich. Naye aliishi mahali hapo huku akitekeleza mauaji yake mtaani na hata Australia. Kukawa na tukio ambalo liliwashangaza wengi kwamba kuna binti aliyeitwa Elisa Lam aliyepotea kwa muda mrefu na baadaye kuja kupatikana akiwa amekufa. Kupatikana kwake kulikuja baada ya wakazi wa hoteli hiyo kuanza kulalamika juu ya maji wanayoyatumia na kunywa kuwa na harufu mbaya na ladha mbaya ya ajabu sana. Kumbe mwili wake ulikuwa kwenye tanki la maji na ukawa umeanza kuharibika. Mawiki machache mbele ikaja kupatikana video iliyorekodiwa kwa bahati mbaya, na video hiyo ilimuonesha binti Elisa ni kama alikuwa anajificha akimwogopa mtu asionekana, na alikuwa ndani ya lifti ambayo mlango wake uligoma kufunguka kabisa, na baadaye akatoka na video ikaishia hapo. Na jumba la nne lenye mizimu lilifahamika kwa jina la Los Feliz Murder Mansion in Los Angeles and California. Ilikuwa ni familia yenye furaha sana, baba akiwa anaitwa Dr. Harold Pelson. Tarehe 6 ya mwezi Disemba mwaka wa 1959 kila kitu kilibadilika katika familia hii iliyokuwa ikichukuliwa na wengi kama ni familia ya mfano mwema. Haijulikani haswa nini kilimkumba Bwana Harold, ila alichukua nyundo na kumtwanga nayo mke wake kichwani akiwa amelala na kupoteza maisha papo hapo. Kisha akainuka na kwenda vyumbani kwa watoto ili afanye hivyo hivyo. Kwa bahati nzuri, mtoto wake mkubwa akapiga uyowe mara baada ya baba yake kumpa nyundo ya kichwa mwanae. Watoto wadogo wakaamka na kumkuta baba yao akiwa anatembeza kichapo kwa mwanae ili kumuua, na ikumbukwe kuwa dokta huyu ni kati ya madokta wakubwa ambao walishiriki kusaidia kutengeneza aina fulani ya sindano kwa matumizi ya binadamu. Baada ya miaka miwili, nyumba hii ikauzwa. Kuuzwa kwake kukaenda sambamba na maneno ya kwamba nyumba hii ina mizimu ya watu waliokufa, hususan mke wa dokta. Sauti kadhaa husikika huku vyombo vikigongwa gongwa hapa na pale na kufanya hofu iongezeke kwa kila atakayesikia. Na hiyo ndiyo historia ya nyumba zilizokuwa na mizimu. Na mimi msimulizi wako naitwa George Mirambo. Utanipata Instagram pamoja na Facebook. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ya Nia ni Maarifa.